Nikuulizeni hapa wote, nadhani wengi tunajua zile kamera zetu za zamani zile za Kodak, ndani kuna ile film, si tunajua ile, alafu tunaichukua tunaenda kuisafisha. Sasa hivi ipo tena? Hamna. Nakumbuka zamani watu wana radio ndogo ile unasikiliza chini ya shikio lako, si ndio? Alafu zikaja TV zile yenye mgongo mkubwa, zikaja kompyuta kubwa kubwa. Vitu vyote viko wapi vile? Vipo sasa hivi. Kimekuja kitu kimoja tu kimeua kila kitu. Nacho ni nini? Wanasema hichi kidude kilikuwa mkononi hichi. Kimeua radio, kimeua TV, kimeua sinema, kimeua beti, kimeua saa ile alarm, kimeua tochi, kimeua, yani imetaja vitu vingi, imeua mpaka mwisho. Imeua nini? Hata uhusiano baina yetu, hata watoto wetu pia hichi chombo kufanya nini? Kimepoteza. Sasa hivi tuchukulie sasa hivi wakati huu ni wakati wa nini unasema? Wa utandawazi, sio? Wa technology. Ikiwa sisi kina mama hapa wote tuliopo hatujui huu wakati wetu, kuna mama yote hapa hajui TikTok ni nini, hajui Snapchat ni nini, hajui Instagram ni nini, atakuwa amefanya nini? Yuko katika hasara. Kwa nini yuko katika hasara? Kwa sababu watoto wetu watakuwa wanajua vitu zaidi kuliko nini sisi tunavyovijua, na wao wakiwa washatutangulia watoto na sisi tuko nyuma, ndo watatuzidi kwa kila kitu. Kwa hiyo tunatakiwa sisi kina mama wote tujue huu wakati ni wakati wa nini na wakati gani, ili sisi tuweze kwenda na wakati. Sio lazima tutumie hivi social media zote, lakini at least tujue kila kitu hichi anachokitumia mwanangu kiko vipi, au kina faida gani, au anafanya nini mtoto wangu katika hivi vitu. Katika umri wote huo tukiangalia, binadamu anapitia kila sehemu, sehemu nyeti au sehemu mbaya au sehemu sio mbaya, sehemu ambayo ina matatizo sana au inatishia watu wengi. Ni sehemu gani wote tukizungumzia? Ya ujana, au sio? Ambao sisi wote wazazi tunalilia watoto wetu kwenye hiyo. Sasa hapo pia wataalamu wametuwekea viwango tofauti vya mtoto. Mtoto wako nyumbani uliokuwa naye mwangalie yuko katika kiwango gani au katika umri gani. Wamepima, wanasema mtoto yoyote kabla hajakuwa kijana mwenye kujielewa anapitia katika sehemu saba. Sehemu ya kwanza wanasema al-asas, yani nini? Foundation, sehemu ya msingi. Sehemu hiyo ni umri wa 0 mpaka miaka 3. Pale mtoto anakuwa sana nani? Na wazee wake, analelewa na wazee wake. Kwa hiyo vitu vingi anajifunza kwa wazee wake. Baada ya hapo inakuja umri wa miaka 3 mpaka 6. Wanasema wenyewe Waarabu al-ghiras, wakati wewe unapandikiza, ili anaanza mtoto kuingia skuli, anapoanza nursery school mpaka anaingia grade 1. Pale anaanza kufundishwa maadili mbalimbali, lakini kwa umri wake wa utoto. Baada ya hapo miaka 6 mpaka miaka 9 wanasema inaitwa al-kurras, kitabu. Mtoto sasa anaanza kuandika na kuanza kusoma. Alafu anasema al-miras. Al-miras inaanza miaka 9 mpaka 12. Anaanza kupractice mtoto yale yote anayoona katika mazingira yake na aliyofundisha shuleni. Baada ya hapo anaitwa annas. Wakati unaitwa annas ambayo miaka 12 mpaka miaka 15. Sasa mtoto kishakuwa mkubwa anaanza kujitoka, anatoka kwa watu, anaanza kujua watu na kutambulisha watu mimi ni nani na mimi natakiwa kufanya nini katika hii dunia. Baada ya hapo miaka 15 mpaka 18 wanasema atakayuf, ana adapt zile tabia zote, mazingira yote yote aliyofundisha tayari kishayavaa, kishakuwa yeye sasa, umkubali kama nini alivyo. Alafu mwisho 18 mpaka 21, hapo ndo anasema wenyewe wataalamu, hata ufanye nini, labda ishuke wahi au apate shekhe au mwalimu mmoja amsomee au amuongoze, ndo anaweza kufanya nini, kubadilika.
Hayya 'alal falah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Samahani kidogo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tadhakkarun.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'an tukufu, hakika Allah amekutoweni katika matumbo ya wazazi wenu hali mlikuwa hamjui kitu chochote. Wajaala lakumus sam'a, akakujaalieni masikio ya kusikia, wal absara, macho ya kuona, wal afida, na nyoyo za kufahamu na za kuelewa, la'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pia, ma min mauludin illa yulad ala alfitra, hamna mtoto ila anazaliwa kimaumbile kibinadamu, hana kitu chochote yule mtoto. Walakin faabawahu, bali wazazi wake, yuhawidanihi wa yunassiranihi au yumajisanihi, bali wazazi wake ndiyo wanamfanya awe Myahudi au Mkristo au Majusi. Kwa mujibu aya hii na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni dalili kubwa kama binadamu anapozaliwa, anapokuja duniani anakuwa hana kosa lolote wala hana kitu chochote. Sisi wazazi ndio tunamtengeneza yule mtoto kuwa kizazi bora au kuwa mtoto ambaye sasa hivi ndio tunalaumu vizazi vyetu vya sasa hivi. Kila mzazi anasikitika kwa malezi au kwa malezi hasa watoto wa generation hii. Lakini pia tukumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani anasema, aliposhauriana Allah Subhanahu wa Ta'ala na malaika wataumba binadamu, alizungumza na malaika wake akawashauri akawaambia, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alipowaambia malaika wake, hakika mimi nitajaalia katika ardhi khalifa. Kwa hiyo hapa tunaona sisi tumeletwa katika hii dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala lengo lake kubwa ametuleta katika hii dunia tuwe makhalifa. Na khalifa manake nini? Manake generation inafata generation, kizazi kinafata kizazi. Kila kizazi kinakuja na wakati wake, kila kizazi kinakuja na vitu vyake, kila kizazi kinakuja na maendeleo yake. Na sisi binadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala katuumba ili tuwe khalifa katika hii ardhi. Na toka alipoumbwa Adam alayhi salam mpaka wakati huu wetu wa leo, tumeona mabadiliko mengi yametokea katika hii dunia. Yani toka wakati wa Nabii Adam mpaka sasa hivi tukikaa kizama katika history, mambo mengi yametokea. Tusirudi sana nyuma sana wakati sisi labda tulikuwa hatupo katika wakati ule. Tukirudi tu miaka 20 30 iliyopita, nikikuulizeni hapa wote, nadhani wengi tunajua zile kamera zetu za zamani zile za Kodak, ndani kuna ile film, si tunajua ile, alafu tunaichukua tunaenda kuisafisha. Sasa hivi ipo tena? Hamna. Nakumbuka zamani watu wana radio ndogo ile unasikiliza chini ya shikio lako, si ndio? Alafu zikaja TV zile yenye mgongo mkubwa, zikaja kompyuta kubwa kubwa. Vitu vyote viko wapi vile? Vipo sasa hivi? Kimekuja kitu kimoja tu kimeua kila kitu. Nacho ni nini? Wanasema hichi kidude kilikuwa mkononi hichi. Kimeua radio, kimeua TV, kimeua sinema, kimeua beti, kimeua saa ile alarm, kimeua tochi, kimeua, yani imetaja vitu vingi imeua. Mpaka mwisho imeua nini? Hata uhusiano baina yetu, hata watoto wetu pia hichi chombo kufanya nini? Kimepoteza. Kwa hiyo tukiangalia generation na generation, vitu vilotokea, maendeleo yaliyotokea, na yote yamekuja kwa ajili ya kutuendeleza sisi binadamu. Hamna kitu chochote kilokuja kutuharibu sisi binadamu, ila sisi matumizi tulikuwa tunayatumia. Kama tunayatumia vizuri, kwa hiyo maendeleo yatakuwa mazuri, la tukitumia vibaya ndio maendeleo yatakuwa vibaya. Tukumbukeni tena Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nini kwenye Qur'an. Kuna aya fupi, kuna sura fupi wengi tunaisoma na tumeihifadhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Amekula kiapo kwa kitu, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala baada bismillahir rahmanir rahim, wal asr innal insana lafi khusr. Wote tumehifadhi. Allah anasema wal asr. Wal asr maana yake nini? Wal asr sio sala ya asiri tu, la. Wal asr ni zama. Allah anaapa kwa zama, kwa wakati.
Wakati fulani, time fulani inayotokea, yani toka ile time ya Nabii Adam mpaka sasa hivi imepita nyakati ngapi zimepita, yani generation ngapi zimepita. Kwa hiyo na hapa kwa ule wakati, kila wakati unaokuja au kila time inakuja au kila asri inayokuja inakuja na vitu vyake. Sasa ule wakati ule Allah ndio maana anasema wal asr innal insana lafi khusr, hakika binadamu yuko katika hasara. Kwa nini ya Allah? Kwa nini unasema unaapa kwa wal asr, kwa wakati, alafu unasema hakika binadamu yuko katika hasara? Na Allah subhanahu wa ta'ala haapi kitu ila kile kitu kina uzito au kina umuhimu. Kwa anavyosema wal asr, basi pale pale wewe ukumbuke kama hichi kitu anataka kutuambia Allah subhanahu wa ta'ala ni kikali sana au kikubwa sana. Ndio maana anasema nini? Innal insana lafi khusr. Kwa nini ya Allah? Kwa nini binadamu tuko katika hasara? Tuko katika hasara ikiwa wewe binadamu uko katika huu wakati au wakati fulani, alafu wewe hujui ule wakati wako, utakuwa nini? Uko katika hasara. Yani sasa hivi tuchukulie sasa hivi wakati huu ni wakati wa nini unasema? Wa utandawazi, sio? Wa technology. Ikiwa sisi kina mama hapa wote tuliopo hatujui huu wakati wetu, kuna mama yote hapa hajui TikTok ni nini, hajui Snapchat ni nini, hajui Instagram ni nini, atakuwa amefanya nini? Yuko katika hasara. Kwa nini yuko katika hasara? Kwa sababu watoto wetu watakuwa wanajua vitu zaidi kuliko nini sisi tunavyovijua, na wao wakiwa washatutangulia watoto na sisi tuko nyuma, ndo watatuzidi kwa kila kitu. Kwa hiyo tunatakiwa sisi kina mama wote tujue huu wakati ni wakati wa nini na wakati gani, ili sisi tuweze kwenda na wakati. Sio lazima tutumie hivi social media zote, lakini at least tujue kila kitu hichi anachokitumia mwanangu kiko vipi, au kina faida gani, au anafanya nini mtoto wangu katika hivi vitu. Kila mtoto anapitia, yani binadamu sisi tulivyoumbwa, Allah subhanahu wa ta'ala pia anatuambia yani tunapitia sehemu nne au tano. Allah subhanahu anatuambia hapa kwenye Qur'ani, anasema huwa alladhi khalaqakum, taban baada bismillahir rahmanir rahim, anasema yeye ndiyo aliyokuumbeni min turabin, kutoka nini? Mchanga. Thumma min nutfa thumma min alaqa, natokana na mchanga, alafu toni ya maji, alafu toni ya nini? Ya damu, alafu taban ile mudgha na nini, napokusha paka binadamu anavyotoka. Anasema khalaqakum min turabin thumma min nutfa thumma min alaqa. Baada ya kushakuumbeni hizo sehemu hizo tatu, wapi? Ndani ya tumbo la mama, si ndio? Alafu thumma yukhrijukum tifla. Kwa hiyo sehemu ya kwanza mnaumbwa ndani ya nini? Matumbo ya mama, unabaki kwenye tumbo la mama, nutfa, alaka, mudgha, mpaka unakuwa nini? Unakuwa binadamu, yani mtoto mdogo. Baada hapo unatoka duniani. Unapotoka duniani unakuwa nini? Tifla, akatuambia unakuwa mtoto. Alafu thumma litablughu ashuddakum, baada hapo mnafanya nini? Mnakuwa sasa mpaka mnakuwa nini? Watu wazima, vijana, watu wenye ambao wenye kuelewa. Lithumma litakunu shuyukha, baada hapo mnakuwa nini? Vizee, watu wazima. Sheikh kwa Kiarabu sio maana yake shekhe wa dini au shekhe wa tajiri au wafalme, la. Sheikh kwa Kiarabu ni mzee. Ukishaambiwa wewe sheikh, yani wewe tayari ushakuwa nini? Umri wako ushavuka miaka 60 na hapo Arabu wanasema sheikh sio miaka 60 wala 70, akivuka miaka 80 ndo tayari anakuwa mzee. Kwa hiyo wote hapa vijana inshallah. Kwa hiyo ukishakuwa mtoto alafu unakuwa kijana alafu unakuwa nini? Unakuwa mzee. Thumma wa minkum man yutawaffa, baadhi yenu watakufa kabla hawajafika huo umri wa nini? Wa uzee. Watakufa matumboni wa mazao, wengine watakufa ujanani, wengine watakufa bado wao vijana, wengine watakufa wakishakuwa watu wazima. Walitablighu ajalan musamma, na kila mmoja katika nyinyi atafikia kiwango fulani cha umri. Na hapo Allah subhanahu wa ta'ala mwisho anafunga aya kwa kusema nini? Wala'allakum ta'qilun, ili mpate nini? Kukumbuka. Kwa hiyo tukaangalia binadamu sisi tunaanza na nini? Mtoto mchanga, alafu unakuja tufula, utoto mdogo sasa anatembea tembea, alafu unakuja ujana, alafu unakuja shabab. Yani kuna murahaka na kuna shabab. Yani murahaka ule umri wa miaka 13 mpaka 21, alafu unakuja shabab 21 mpaka 35, wengine wanasema mpaka 40, alafu tena unakuja nini? Sorry.
Alafu unakuja rushd, sasa binadamu anakuwa mwelewa, alafu anakuwa sheikh, alafu anakuwa mtu mzima, sasa mpaka mwisho anakuwa mtu mzima. Katika umri wote huo tukiangalia, binadamu anapitia kila sehemu, sehemu nyeti au sehemu mbaya au sehemu sio mbaya, sehemu ambayo ina matatizo sana au inatishia watu wengi. Ni sehemu gani wote tukizungumzia? Ya ujana, au sio? Ambao sisi wote wazazi tunalilia watoto wetu kwenye hiyo. Sasa hapo pia wataalamu wametuwekea viwango tofauti vya mtoto. Mtoto wako nyumbani uliokuwa naye mwangalie yuko katika kiwango gani au katika umri gani. Wamepima, wanasema mtoto yoyote kabla hajakuwa kijana mwenye kujielewa anapitia katika sehemu saba. Sehemu ya kwanza wanasema al-asas, yani nini? Foundation, sehemu ya msingi. Sehemu hiyo ni umri wa 0 mpaka miaka 3. Pale mtoto anakuwa sana nani? Na wazee wake, analelewa na wazee wake. Kwa hiyo vitu vingi anajifunza kwa wazee wake. Baada ya hapo inakuja umri wa miaka 3 mpaka 6. Wanasema wenyewe Waarabu al-ghiras, wakati wewe unapandikiza ili anaanza mtoto kuingia skuli, anapoanza nursery school mpaka anaingia grade 1. Pale anaanza kufundishwa maadili mbalimbali, lakini kwa umri wake wa utoto. Baada ya hapo miaka 6 mpaka miaka 9 wanasema inaitwa al-kurras, kitabu. Mtoto sasa anaanza kuandika na kuanza kusoma. Alafu anasema al-miras. Al-miras inaanza miaka 9 mpaka 12. Anaanza kupractice mtoto yale yote anayoona katika mazingira yake na aliyofundisha shuleni. Baada ya hapo anaitwa annas. Wakati unaitwa annas ambayo miaka 12 mpaka miaka 15. Sasa mtoto kishakuwa mkubwa anaanza kujitoka, anatoka kwa watu, anaanza kujua watu na kutambulisha watu mimi ni nani na mimi natakiwa kufanya nini katika hii dunia. Baada ya hapo miaka 15 mpaka 18 wanasema atakayuf, ana adapt zile tabia zote, mazingira yote yote aliyofundisha tayari kishayavaa, kishakuwa yeye sasa, umkubali kama nini alivyo. Alafu mwisho 18 mpaka 21, hapo ndo anasema wenyewe wataalamu, hata ufanye nini, labda ishuke wahi au apate shekhe au mwalimu mmoja amsomee au amuongoze, ndo anaweza kufanya nini, kubadilika. Katika yote zile age ambayo mtoto unaweza kumtengeneza ni umri wa miaka 6 mpaka 12. Ndo pale unaweza ukasema mi mama hapa ndo natengeneza kitu ambacho kinaweza kuwa mtoto mwema baadaye. Na sisi wengi wazazi tunaona pale ni mtoto, mtoto tunaona kama bado. Ndio maana tunaambiwa mfundishe kusali miaka 7, miaka 10 uanze nini kumpiga. Yaani vitu vingi anatakiwa asome kwa umri ule. Na maadui zetu wanajua kama huu umri ni umri very sensitive kwa mtoto. Kwa hiyo wanajitahidi sana kutaka kuharibu watoto wenye umri huu. Ndio ukiangalia haya vitu vyote vilikuwa sasa hivi, anayeathirika zaidi ni nani? Ni yule mtoto mdogo. Na kama tujaweza kumtengeneza, akifika miaka 12 mpaka 15 itakuwa tabu tena kumtoa katika hicho. Kwa hiyo katika miaka 6 mpaka 12 ukimtengeneza vizuri, huwezi kupata mzazi, huwezi kupata tabu tena akifika miaka 13, 14, 15. Lakini kama hatujaweza kutengeneza, matatizo mengi yanaanza mtoto akifika 13, 14, 15, 16, 17, 18, we bado una nini? Una struggle na mtoto wako. Kwa hiyo huu umri wa miaka 13 mpaka 18 ni umri wanaita wenyewe Waarabu almurahaqa. Nadhani kuna neno la Kizungu unasema nini? Adolescence sijui, yani ule umri ambao wa ujana ambao sasa yeye anabadilika, anatoka katika utoto anakwenda kwenye utu uzima. Yeye sio mtoto wakati ule wala bado sio mtu mzima. Hata nakumbuka ukienda kumnunulia mtoto wako nguo wakati huo, fika miaka 14, 15, humjui umnunulie nguo za watoto, hujui uende kwa watu wazima, kwa sababu huku hayuko, huku hayuko. Yani kila kitu chake kinakuwa tofauti. Na mtoto huyo hatumjui sisi wazazi wengi hatujui. Yani kuna vitu ndani ya mwili wake vinabadilika, kuna mabadiliko ndani ya mwili wake. Yani imagine wewe binadamu, yani subhanallah, yani sisi hatujui, tunaona tu mtu anakuwa, kuna mashine chungu nzima ndani ya mwili wa binadamu unafanya kazi. Labda sasa hivi tukiona hizi AI zinafanya, utaona ubongo unavyofanya kazi au moyo unavyofanya, utahisi vitu vyote viko ndani ya mwili wa binadamu. Hebu imagine huyo mtoto sasa miaka 13 anaanza kubadilika, anaanza mambo mengi. Tunaona watoto wa kike wana vipi wanavyobadilika, watoto wa kiume vipi wanabadilika. Sasa vitu vyote vile ndani ya mwili wake, Kama sisi wazazi hatujaweza kumjua ule mtoto, hatujaweza kumkusanya na kumkumbatia na kumwelewesha na kukaa naye karibu, ndio tunafanya nini? Tunampoteza huyo mtoto wakati huo. Sasa katika nini yetu ya leo, mada yetu ya leo ambayo tunaambiwa nini tufanye, namna gani tuweze kuwatengeneza au kuwawahi au kuwalea watoto wetu uzuri katika wakati huu wa utandawazi, ambao sisi hatuogopei sana wale miaka 6 mpaka 12, kwa sababu pale tunaweza sisi kuwabadilisha na kuwatengeneza. Lakini sasa akishafika miaka 13, akishaanza kuzoea yale mambo yote ambayo sisi tunaona sio sawa, nini tufanye sisi kama wazazi? Vipi niweze kumwokoa mwanangu mimi? Hasa kuna watoto wengine yani sasa hivi wanakuwa alafu wanaanza kuona hivi vitu vyote ambavyo wanajua kama sio sawa, wanahisi kama sio sawa, kwa sababu maadili, labda malezi, labda jamii yao, vitu vyote hivyo wanavikataa, lakini vipo, viko wazi, vinaonekana, yani hawezi kujificha. Yani hata ukisema utamfungia mwanao usimpe simu, utamfungia, lakini akipata hata simu ya mtoto ya jirani au mtoto mwenzake, anaona vitu ambavyo hivi vinakatazwa, dini yetu inakataza, jamii yetu inakataza, lakini ndio vipo. Tutafanya nini sasa? Kitu gani atafanya yule mtoto ili aweze kujiepusha na vitu vyote hivyo? Hamna kitu chochote anachoweza kufanya ila kama alivyosema MC hapa, ila sisi, ila family. Yani sisi family ndio tunaweza kumwokoa yule mtoto na kuweza kumwelimisha. Hata ukimpeleka kwa mwalimu, ukimpeleka kwa nani, wote hao watafanya, watajitahidi, lakini wewe mama ndo mtu wa kwanza ambao unamjua mtoto wako kama sasa hivi anatoka katika sehemu fulani anakwenda umri wake wa sehemu fulani. Yani taban tunajitahidi wazazi, lakini mwisho wake tunarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tunaomba dua Allah yeye ndo amuongoze zaidi yule mtoto. Lakini tukija kuangalia haya mabadiliko yote, hasa huo utandawazi umekuja kwa kasi kubwa sana, na umekuja lengo kubwa kwa wao hao maadui zetu kuleta huu kweli ni kuturahisishia mambo mengi. Una faida kubwa utandawazi, mambo mengi yamekuwa rahisi kwetu sisi binadamu. Kama tulivyosema, madamu sisi makhalifa katika hii ardhi, lazima tutumie huu wakati, lazima tutumie hivi vitu ili tuweze kwenda mbele na kupata maendeleo. Lakini kama hatujaweza kutumia vizuri au kama hatujawalinda watoto wetu, tutafanya nini? Tunaweza tukapoteza watoto wetu. Sasa mtoto anakuwa hajui, vitu viko vingi anaviona, lakini pale pale kuna jambo linamzuia. Yale mafunzo aliyopata miaka 6, 7, 8, 9, 10, anahisi kuna hichi, kuna hichi, mamangu kanikataza hichi, babangu alikuwa ananiambia hii, lakini sasa dunia yote iko wazi. Kwa hiyo nini tufanye kama wazazi? Wanasema wenyewe wataalamu, yule mtoto pale unapomuona miaka 13, 14, huo ujana au huo umri huo, kuna vitu vitatu anapigana navyo ndani ya mwili wake bila sisi kujua wazazi. Kwanza yeye mwenyewe, yale mabadiliko yanayomtokea katika mwili wake, ghafla kisichana labda kianze kifua chake kinabadilika, anakuwa ana hichi, kuna vitu vingi vinatokea, yeye mwenyewe anajihisi sio yule wa mwanzo. Usitoke, usicheze na wenzako, usije ushakuwa mkubwa, vitu vyote vinamchanganya. Kwa hiyo inakuwa kama vita ndani kwa ndani, yeye na nafsi yake. Alafu family yake sasa hawaelewani. Mara nyingi sana utapata watoto hawa miaka 13, 14 hawana maelewano wazazi wao. Kama mtoto wa kike yeye na mama yake ndo kabisa hamna maelewano. Kweli jamani au sio kweli? Na mtoto wa kiume yeye na babake, mpaka inafika hadi wanapigana mtoto na babake, hawaelewani, kila mmoja ndio wewe mtoto wangu, wewe sijui nini, na mtoto anajiona mimi mkubwa, nishakuwa mkubwa, huwezi kuniamrisha. Inatokea vita, na mtoto wa kike anaona mamake kama anamuingilia kwenye mambo yake, iko hiyo. Sasa mtu wa pili au kitu cha pili anaanza kunababaisha mtoto ni family yake. Kitu cha tatu, community, watu wanamzunguka. Muona mtoto fulani, muona kila unanihusu nini mimi? Na tukiangalia sasa watoto wengi wa generation hii wana hiari bora wakae nyumbani kwao, wasiende kwenye society au kwenye hata kama family gathering, wasiende. Kwa nini? Nitasemwa, wataanza kuniambia hichi. Yeye ana hiari akae nyumbani, awe na laptop yake au iPad yake, ataishi na watu wa nje, ata scroll hizo TikTok na nini, atajiona yuko safe kuliko kwenda kwenye nini, kwa jamii yote ambayo inaweza ikaanza kumsema. Kwa hiyo vitu vitatu hivyo tunatakiwa tuwe tunachunga, yani kama tuna mtoto age hiyo, kama ile family iwe inamzunguka, iwe inamuongoza kwa njia nzuri. Mama pia ujue hapa mtoto wangu ushafika umri fulani, natakiwa mimi niwe karibu na mtoto wangu. Kama sijakuwa mimi karibu naye atafanya nini?
Ndo atatafuta mtu mwingine wa kuwa karibu naye, na pia ye mwenyewe ajitambue. Ndio maana anatakiwa awe kuna mentor au kuna coach fulani anamfahamisha huu umri unakuwa hivi, na baada ya muda tu mfupi utazoea, haya ndo maisha, ili ajue kama haya mabadiliko yanatokea katika mwili wake ni nini, ni kitu cha kawaida. Sasa mimi na wewe kama mzazi, kitu gani tunachokiogopa au kitu gani tunakuwa na wasiwasi nao kwa watoto wetu hawa wa umri huu? Kitu cha kwanza kabisa, aina marafiki. Nadhani wengi wazazi tunakuwa tunaogopa marafiki wa watoto wetu kwenye umri huu. Sijui atapata rafiki gani, sijui atakuwa nini. Kama mimi na wewe mzazi, lazima tuwajue marafiki wa watoto wetu na tumpe nafasi ya kuchagua marafiki, lakini niwajue marafiki zake ni nani, nijue family yao ni nani, ili mimi niweze kumguide na kumuongoza taratibu, lakini simkataze kuwa siwe na marafiki, kwa sababu marafiki watakupoteza, wata nini, mtoto anaweza kusema pengine mimi nitamuongoza yule mtoto kama yeye ni mbaya, anaweza kukushindana na wewe, kwa nini kuchagua marafiki? Lakini sisi wazazi mara nyingi tunaogopa, tunahisi marafiki watawapoteza nini watoto wetu. Kitu kingine tunachokiogopa kama wazazi, ile tabia inapobadilika, yule mtoto anaanza kuwa mkali, mjeuri. Kumbe ile yote ndani ya mwili wake vile vitu vinatokea, ndio maana anakuwa hana subra daima, yeye mkali, mbishi au nini. Vitu vyote hivyo tunavyoogopea sisi, tukiwa ndo hapo, tukiwa tunajua mtoto wetu anapitia kitu fulani na tukijua kile kitu ni nini, tutaweza kumuongoza zaidi. Kitu kingine muhimu ndio hicho ambacho tunachokizungumzia leo, social media na mitandao hii na vitu hivi ambao viko katika mikono ya watoto wetu na hatuwezi kujizuia. Hata ukisema mimi sitomnunulia mwanangu, sito nini, lazima mwisho wake atapata tu kwa njia yoyote. Kwa hiyo vitu hivyo vyote ndio vinamtia wasiwasi mama na hajui nini afanye. Sasa nini tunatakiwa sisi tufanye, au kama mimi nishaleta matatizo yote au nini sasa, nini solution ya vitu vyote hivi? Kwanza kabisa tusichukulie huu utandawazi kama ni adui kwetu. Huu utandawazi sio mgeni kwetu kwenye majumba yetu, ni mmoja katika sisi. Tukubaliane wazazi, hatuwezi kukimbia. Mko na mimi, hamko na mimi? Yupo huyu rafiki wa mtoto wetu, yuko huyu ndo mwalimu wa mtoto wetu. Hata mimi na wewe mara nyingine huyu ana nini anatufundisha kweli jamani? Si tunaingia mara nyingine AI tunamuuliza kitu na anatujibu na anatuelekeza. Kwa hiyo yupo na sisi, ataendelea kuishi na sisi, ila tujue namna gani tunamtumia na watoto wetu namna gani wanamtumia. Kwa hiyo pia tunatakiwa zaidi tuwe karibu na watoto wetu na kuwafahamisha vote vinavyotokea katika utandawazi. Mwisho wake lazima urudi katika nini? Katika mila na utamaduni, na zaidi ya yote urudi katika nini? Misingi ya dini, kitu ambacho kinakatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama kiko kwenye mtandao jiepushe nacho, na kitu ambacho kinapendekezwa au kizuri lazima tufanye nini? Tukifuate. Kwa hiyo yani challenge zote zinazotupata sisi kama wazazi na watoto wetu lazima tuzijue na lazima tuzitafutie solution. Kwa hiyo hapa wanasema nani au kitu gani ambacho kitaleta solution katika hii? Nani ambaye anaweza kutengeneza hili jambo? Kama MC wetu alosema ni wewe na mimi mama. Sisi tu, hata huyo baba sisi tunatakiwa tumshauri. Baba mara nyingi atatoa ukali, atakuwa hivi, lakini mimi na wewe ndo tunatakiwa tumueleweshe ili ajue huyu mtoto anapitia kitu fulani na iko hivi na hivi, ili tuweze kumtengeneza. Sasa hapo anasema ili kumuongoza mimi mtoto, kwanza ile family yote iwe tayari inauelewa wa malezi, yani tujue kulea ni nini. Alafu cha pili, hiyo family yote iwe na uelewa na huo utandawazi uliokuwepo, ili mimi na wewe sasa tukishakuwa yani malezi tunajua vizuri na utandawazi tunaujua uzuri, ndo hapo tutaweza kuongoza watoto wetu katika njia iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo tunaona kabisa kitu gani kingine kinatutisha kama tulivyosema, watoto wetu wanapotumia sana social media, watoto wetu hawana, hichi ni jamani, tuseme ukweli kabisa, hawana qudwa, Waarabu wanasema hawana role model. Watoto wetu sasa hivi mama yuko busy na baba yuko busy. Nani anawalea nyumbani? Ni wafanyakazi. Kwa hiyo hata akisema mimi zamani mimi nikiwa mkubwa nataka niwe kama baba, mimi nikiwa mkubwa nataka kwa nini? Anamuona babake alivyo na yeye anataka kuwa, au ana role model fulani anamtizama katika family anataka kuwa kama yeye. Sasa hivi watoto wetu nani role model wao? Wako katika anavyoona waimbaji, wachezaji mpira, wanani, hata akitaka kushauriana na babake au mamake kuhusu watu gani wale, unaona. Lakini sasa mbona wewe huwi sasa role model wangu? Mbona hunifundishi? Mbona mimi sioni wewe kwako kitu ambacho mimi naweza kusema nikiwa mkubwa nataka kuwa kama mama? Kwa hiyo hivyo vitu vyote hivyo Na kitu muhimu pia kingine, communication hamna baina yetu sisi na watoto wetu. Hata sisi wenyewe tunaweza tukaalikana leo twende tukale dina pamoja, tunatoka jamani, au sio? Lakini tukifika pale kila mtu ana simu yake, uongo? Hatuzungumzi. Tumeshika simu kila mmoja na ala, sisi tumekusanyika ili tukae pamoja tuzungumze tu nini, lakini tuko katika sasa. Hayo majumbani kwetu tunayo. Unaweza ukasema bwana, tunatakiwa leo family tukae tupate dina ya family, baba na mama na watoto wake. Haya haya, tumekaa pale, kila mmoja akashika simu yake, hamna mazungumzo, na mmoja akisema wa pili anakuwa mkali, hamna mawasiliano, hamna kabisa. Sasa nini tufanye? Vipi tunaweza kuongoza family na kuiweka katika, yani hiyo family lazima iwe inauelewa wa utandawazi na inaelewa kwenye malezi. Ndio maana tukasema pale mwanzo, wal asr innal insana la fi khusr. Hapo ndo tunakuja kujua sisi makhalifa na tumekuja duniani hatujui chochote. Hawa watoto wetu tusilaumu kama wao ndo wako hivi hivi hivi. Aliwasababisha wao wawe vile nani? Ni mimi na wewe tuliowalea vile. Kwa hiyo sasa hivi nini tufanye ili tuokoe? Kitu cha kwanza kabisa tuwe tuna uelewa wa malezi na values na ile utamaduni nini, maadili. Sisi wazazi tuwe nayo kwanza haya maadili, tuwe wa kweli, tuwe waaminifu, tuwe wapole, tuwe yani sifa zote zile ambazo natakiwa binadamu wanazo tuwe nazo sisi kama wazazi, alafu ndo tuwaonyeshe watoto wetu kwa nini, kwa mfano. Kitu cha pili, tuwe tuna uelewa wa utandawazi ili tuweze kuongoza watoto wetu sasa katika nini? Katika huo utandawazi. Huo utandawazi au hiyo technology unaitumia ndio tunaweza kuatilia hayo maadili na kuwafundisha vitu ndani yake. Kitu kingine cha tatu, tusiwe, Waarabu wanasema tusiwe la takun layyinan fatu'sar, usiwe mlaini ukaweza kukamuliwa, wala takun salban fatuksar, wala usiwe mgumu ukavunjwa. Yani kama mama au mlezi usiwe laini mpaka watoto wako wakakuchezea, wakakudanganya, wakakunini, wala usiwe mgumu mpaka wakaweza kukuvunja. Yani wewe unatakiwa uwe marin, yani uwe flexible, uwe unaweza kujua kuna wakati unakuwa mgumu, kuna wakati unalegeza kamba, kuna wakati unacheka na watoto wako, kuna wakati unakuwa serious. Mtoto anajua hapa mama leo kakasirika, asifanye kitu fulani, hapa mama leo naweza kutaniana naye, naweza kutoka naye, naweza. Kwa nini? Anajua mood yako na anajua. Hivyo ndio tutaweza sisi kuleta mabadiliko na kulea watoto wetu vizuri. Mwisho kabisa, nini tufanye sasa? Kitu cha kwanza kabisa, lazima tuunganishe malezi na masomo. Yani sasa hivi watoto wanaposoma skuli malezi hamna, tunakubaliana wote. Watoto wetu wanakaa mpaka saa 12 jioni skuli. Sidhani kama akirudi nyumbani hata hamjui hata mama yake, anaingia usiku kalala, akiamka asubuhi anaanza zake skuli, ndio hivyo hivyo. Hata ile malezi hamna, lakini natakiwa lazima iwepo. Yani kama sisi walezi lazima tunapofundisha watoto wetu masomo ya secular lazima na malezi pia yawepo. Pia lazima tuwe tuna kila mara watoto wetu, yani ukiangalia mara nyingi hata katika mihadhara hii tunakuja, watoto wetu ni kidogo wanakuja, wengi tunakuja watu wazima. Kweli jamani? Watoto wetu tumeweka majumbani, hawapati lecture kama hizi za mafunzo za maadili. Juzi pale Andalusia tumetangaza tuna leadership program inatengenezwa. Wallahi katika watu tumetegemea labda watakuja watu 50 au sasa mwisho 30. Wamekuja watoto 10 tu wasichana, ili sisi kuwafundisha namna gani kuwa viongozi wa kesho. Ukitazama watoto wako wengi, lakini anayekubali kujitoa au mzazi wake kumtoa ende akafundishwe, yeye nyumbani hana nafasi, lakini hata kumtoa sasa akasome, anaona kama tunampotezea muda. Kitu kingine lazima family na hata institution zote, kama sisi kina mama tuna vitu vingi tunavifanya, michango mingi tunaitoa, tunasaidia watu wengi, lakini tunasahau kujisaidia wenyewe na watoto wetu. Tunatakiwa kila mara tufanye semina kama hizi, tufanye camp za watoto wetu, tufanye mambo mengi ili watoto wetu tuwabadilishe. Na watoto wetu sasa hivi hawataki wakae kwenye viti kama mtu atoe lecture, wanatakiwa wajifunze through playing, wanatakiwa games, watoke waende beach, waende wapi, hivyo vitu. Alafu pale pale unawakamata, unawafundisha kitu fulani, unawafundisha hapo ndio watafanya nini? Wataona hii kumbe dini yetu iko hivi, kumbe culture yetu iko, lakini sio Uislamu uko hivi. Nyumbani bwana kila kitu haram, kila kitu kigumu, kila kitu usifanye. Akwenda kwenye utandawazi anaona kila kitu ni sawa. Lakini dini yetu haijatukataza sisi kufurahi, kucheza, kwa nini, vitu vyote vipo. Kwa hiyo vitu kama hivyo vyote inatakiwa sisi taasisi mbalimbali za kina mama, za vijana, wanaume, wote tuwe tuna program ya vijana kama hivyo ili tuweze kuwaokoa kabla hawajapotea.
Mwisho kabisa tunakubaliana wote kama watoto wetu wako katika njia panda, wanasema Waswahili, lakini nani anaweza kumwokoa au nani ndo anaweza kumtengeneza huyo? Hamna zaidi ya nani? Ya mama. Na tukumbuke pia daima mtoto wetu anapita katika hali ngumu, hawa watoto wetu, vijana wetu wanapita katika hali ngumu. Kama hatujaweza sisi kina mama kuwasaidia, kuwatoa, kuwanyanyua, kuwakumbatia na kuwa karibu nao, tunaweza tukawapoteza kabisa. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran.
Hayya ala al-falah.